Tupo katika kata ya Olmoti hapa jijini Arusha ambapo limeenda kufanyika tukio kubwa sana baada ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kuweza kukata utepe kumpa mkandarasi go ahead ya kuweza kuanza kujenga uwanja mkubwa sana ambao unaenda kujengwa hapa jijini Arusha. Na nimepata nafasi pia ya kukutana na moja kati ya mchambuzi wa soka, lakini pia alishawahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na kucheza baadhi ya klabu hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ali Mayai, moja kati ya watu ambao kwenye soka la Tanzania ana nafasi kubwa sana kwa kile kitu ambacho amekifanya. Tunaenda kuzungumza naye moja kwa moja hapa. Sijui nikusalimie au nikwambie hongera.
Salimiana, tunashukuru wote tuko salama. Lakini kikubwa nianze kwa sababu umeanza kwa ufumbuzi hapo. Umesikia hapo katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, mapendekezo ya wizara. Wizara ndo amezungumza mapendekezo ya wizara. Wizara inapendekeza uwanja huu utakaojengwa hapa uitwe Samia Suluhu Hassan. Yani ni mapendekezo ya wizara. Unakumbuka hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo hayo ni mapendekezo ya wizara.
Bado haijapita lakini ni mapendekezo.
Hayo ni mapendekezo ya wizara. Kwa sababu ni mamlaka ndio huwa zinaamua, lakini hayo ni mapendekezo ya wizara kama ulivyomsikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri alivyozungumza.
Nikupongeze kwanza kwa siku ya leo, lakini nipongeze Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutokana na kile kikubwa ambacho kimefanyika siku nzima ya leo. Unajisikiaje kushiriki katika kuhakikisha mchakato huu unaenda vizuri, lakini pia umeapia katika hafla hii ya kumkabidhi mkandarasi kazi hii?
Kwa kweli ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa, ni rekodi kwa kweli kwa Tanzania, na tunaanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuweka rekodi. Ukiangalia kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri kwamba rekodi kama hii hapa kwa uwanja wa kisasa iliwekwa mwaka 2004 wakati wa ujenzi, wakati wa makabidhiano wa uwanja ule wa Benjamin Mkapa wakati ule 2004. Hivi tunavyozungumzia ni 2024, baada ya miaka 20. Leo hii hapa ndo tunakuja Mheshimiwa Rais anaridhia kutoa fedha za kiasi hicho, hizo bilioni 286 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huu. Kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kinathibitisha yani seriousness katika kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo. Unajua maendeleo ya michezo, kitu cha kwanza huwaga ni uwekezaji kwenye miundombinu. Yaani mtu ambaye huwaga yuko serious inaonekana kabisa. Kwa hiyo kwa hicho kwa kweli kinathibitisha namna ambavyo kwa kweli serikali iko very serious, kwa sababu inaridhia kuwekeza kiasi hicho kwa ujenzi wa miundombinu ya michezo ambayo impact yake ni kubwa kweli kweli kwa taifa. Unajua zamani ilikuwa watu wanafikiria michezo ni burudani, michezo yani michezo kwa afya, lakini michezo kwa dunia ya sasa, michezo ni biashara kama zile biashara nyingine. Michezo ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa. Michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana. Ndio sababu unaona kwa mfano hii AFCON, sisi tumepata AFCON kuwa wenyeji wa 2027, watu wanajiuliza hivi kwa nini kunakuwa na ushindani? Kila nchi inapenda kuwa mwenyeji kwa sababu kuna manufaa makubwa sana unapokuwa mwenyeji. Unapokuwa mwenyeji, achilia mbali kwenye maendeleo ya michezo, lakini pia kuna maendeleo ya sekta zote.
Sekta zote nchini zinakuwa zina
Cross cutting sector. Ni sekta ambayo inahusisha sekta nyingi michezo. Uchumi wake ndio uchumi ni mkubwa sana. Kama umesikia waziri wa ardhi amezungumzia masuala ya miundombinu ya michezo, unapozungumzia masuala ya malazi accommodation, unapozungumzia huduma ya afya, yote ni uwekezaji. Kwa hiyo impact, ndio maana hii kata ya Olmoti ndio wanufaika wa kwanza katika uwanja huu ambao utakaojengwa hapa. Kata ya Olmoti ndio wanufaika wa kwanza. Mwaka 2007 wakati uwanja wa Benjamin Mkapa unazinduliwa, mwisho wa mwaka zilikuwa zinatolewa rekodi za criminal case record katika halmashauri ya Temeke ndio ilikuwa inaongoza, lakini baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa mwaka 2007 criminal record, criminal case, matukio yani yale ya wizi na nini yalipungua kwa zaidi ya asilimia 50, kwa sababu vijana wote wa Temeke zaidi ya asilimia, yani wale wengi walikuwa wanahusika na matukio yale walipata ajira kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa. Ajira ni sio lazima iwe permanent nani employment, lakini temporary employment. Panapokuwa na tukio lolote la michezo, kuna huduma nyingi zinatakiwa kupatikana: huduma za malazi, huduma ya usafiri, huduma ya vifaa vya michezo, huduma za chakula. Kwa hiyo wale wote vijana huwa wana uhakika kwamba kila weekend vijana wana uhakika kupata fedha, kupata chochote. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaonyesha impact, yani mchango wa michezo katika jamii. Kwa hiyo kata ya Olmoti ni wanufaika wa kwanza wa mradi huu wa ujenzi wa uwanja huu wa michezo.
1998 kama sijakosea, ulikuwa ni mojawapo ya wale wachezaji wa timu ya taifa, na vitu kama hivi havikutokea kipindi kile. Mlicheza kwenye mazingira magumu kidogo, niseme hivyo, kutokana na kwamba just imagine uwanja kama huu mkubwa unakuja kujengwa hapa Arusha, lakini tuna uwanja wa Benjamin Mkapa. Unahisi yani vijana wa sasa hivi Unahisi nini wafanye kuhakikisha kwamba wanachangamkia hizi fursa wanazozipata?
Vijana sasa hivi wanatakiwa kwanza kutambua mentally, yani kiakili, kutambua kwanza michezo sio tu kama ilivyokuwa inachukuliwa zamani kwamba michezo kwa ajili ya afya au michezo inatakiwa kuwa na mentality, michezo ni biashara. Yani michezo ni chanzo cha ajira kama vilivyokuwa vyanzo vingine vya ajira, kwa sababu watu zamani huko walikuwa wanadhania kwamba chanzo cha ajira tu ni PhD sijui nini. Hapana, the most secured source of employment is your talent.
Ushasoma ndo
Hiyo unaambiwa kabisa, chanzo cha msingi cha ajira kwa wewe ni kipaji chako. Ndio uko intelligence, yani maana academically utaperform, lakini kama una kipaji chako, hii una uhakika kipaji chako kama kikifuata zile procedure na kuendelezwa, una uhakika wa wewe kujiajiri au kutumia maarifa uliyopata kwenye academics, kutumia kile kipaji chako ukaendelea zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa dunia ya sasa ndio inaendesha michezo hivyo. Ndio sababu unaona kwenye academy unaweza kaenda kwa mfano West Africa, unakuta kwenye academy shule ya kawaida ada labda ni dola 500, lakini kwenye academy ambako ni shule na michezo ada dola 5,000. Na wazazi wanapambana kupeleka watoto wao pale. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua huku akipata vyote kwa pamoja anakuwa na impact kubwa sana huko mbele ya safari kuliko ni akipata tu ile mafanikio katika masomo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa dunia ya sasa kwa vijana wanatakiwa kutambua hivyo. Kwa hiyo kwa kama hivi hapa hii kata ya Olmoti uwanja huo hapo unajengwa utakuwa ni uwanja wa kisasa.
Wa kisasa, na unaambiwa Afrika Mashariki na Kati hawajawahi kutokea uwanja kama huu.
Bahati nzuri yani kila kitu na wakati wake. Kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa ulijengwa ile kuanzia 2008 mpaka 2007. Unaona baadaye walikuja CAF kufanya 2018 wanakuja kufanya ukaguzi kulingana na standard za wakati ule, lakini 2018 hapana. Kuna vitu ambavyo, kuna huduma ambazo zinatakiwa ziwepo lazima kwa hiyo uwanja uko unatakiwa uwe improved. Kwa hiyo lakini bahati nzuri sasa kwa uwanja huu wa hapa ambao unajengwa una meet CAF requirement zote, kwa sababu siku hizi kuna CAF guideline wanatoa mwongozo kabisa kwamba ambao ili uwanja huo ukidhi mechi za kimataifa za grade A unatakiwa uwe na huduma hii na hii na hii, sijui anti-doping room, chumba cha VAR, chumba cha media tribune iwepo vipi, VVIP. Uwanja ambao siku hizi unatakiwa kwanza uwe na capacity. Unaambiwa kabisa uwanja wa kuhost mechi za kimataifa uwe na capacity ya kuhost hata marais wanne. Marais wanne watakaaje katika uwanja ambao watakuwa wako na ulinzi. Sasa kuna zile principle. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa uwanja huu ndio sababu Mheshimiwa Waziri unaona anazungumza kwamba umemeet criteria zote, utakuwa ni uwanja ambao umezingatia zile standard ambazo zimeainishwa na CAF, ambapo utakuwa hata mechi za kombe la dunia kwa sababu ni grade A zinaweza kuchezwa katika uwanja huu.
Ally Mayay ni mchambuzi wa soka wa muda mrefu sana, na tukiendelea kuzungumza hapa naamini hatutamaliza. Tumalizie kwa kupitisha katika michuano ile ya Klabu Bingwa Afrika. Timu zetu za Simba na Yanga zilishiriki lakini zilifikia hatua ya robo finali. Yanga alikuwa South Africa jana lakini hakufanikiwa kutoka, alitoka kwa penalty 3-2, lakini klabu ya Simba pia na yenyewe ilikuwa kule Misri. Al Ahly wameweza kuwatoa kwa kipigo cha magoli 3, maana lile goli la nyumbani moja pamoja na magoli mawili. Unazungumziaje kile kitendo cha hizi timu kufika robo finali lakini pia na kile walichokifanya katika michuano hii?
Of course katika michuano hii hapa kikubwa ni bado naendelea, unasema ndio maana siku zote waga kwenye training huwa tunafundisha vijana, na sisi bahati mbaya wakati ule sisi hatujafundishwa, wakati mpaka tumeshazeeka ndio tunakuja kukutana na vitu hivyo. Wanasema katika football huwa there is no lose, hakuna kushindwa. Is either you win or you learn. Either utashinda au utajifunza.
Utashinda au utajifunza.
Au utajifunza. Kwa hiyo kuna kitu naamini watakuwa wamejifunza ambacho unapokuwa unafanya mara kwa mara siku zote lazima kuna kitu experience, waga experience haina mbadala. Kuna kitu watakuwa wamejifunza. Mmoja kati ya kitu ambacho kujifunza kama ambavyo wenzetu wamekuwa wakifanya ni home ground advantage. Unapocheza katika uwanja wa nyumbani, hakikisha come sun come rain, hakikisha umeshinda.
Na hicho ndio kitu alichokikosea pia kimajawa.
Kitu ambacho unatakiwa ujifunze kama ambavyo umeona wenzetu wameweza kufanikiwa. Ukiangalia hata Al Ahly umeona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza jana, ukiangalia possession wise jinsi mambo wanavyocheza na Al Ahly ambavyo wanacheza, umeona kabisa kwamba Al Ahly wao tayari wana goli moja washapata away. Kwa hiyo wao wako yani wana slow down ile mpira, kwa sababu wao hata kama wangemaliza 0-0 wao wamenufaika. Kwa hiyo wana slow down, wangepita. Kwa hiyo wana slow down. Sasa wewe kwa sababu una pressure na tayari umeshapoteza mechi ya kwanza nyumbani, kwa hiyo ndio inabidi uwe na strategy, yani yule yani strategy sahihi, kwa sababu ukiwa na strategy ambayo sio sahihi, ukifanya kosa Madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unaona kabisa katika mechi kama ile ya jana, kwa mfano ya kule Egypt, wale Al Ahly wamenufaika na goli la away kwa sababu hata aina ya mpira waliokuwa wanacheza walikuwa hawajajikita kwenye possession. Wewe cheza slow, kwa sababu hata wewe ukimiliki mpira lakini wao wako as far as wako salama, wala hakuna shida, lakini baadaye wanakwenda kupata magoli mawili, kitu ambacho kinathibitisha wao walikuwa wanachotaka ni kuvuka. Lakini hata kule South Africa unaona kabisa wale Mamelodi Sundowns of course ndio kwenye possession au hata aina ya strategy ambayo walikuwa wanaitumia walionekana kama vile kubalance, yani jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na Yanga, na Yanga walifanikiwa kutengeneza nafasi, lakini ndio katika football waga anything can happen, lakini kikubwa ni maandalizi ya kisaikolojia.
Mamelodi wale.
Unajua kwenye decision making ndio maana huwa unatakiwa mchezaji kwenye maandalizi ya saikolojia huwa concentration huwa haitakiwi kuwepo tu siku ya mechi. Yaani leo hii kwa mfano katika mafunzo unaambiwa leo hii hapa leo labda hii Jumamosi unaweza ukawa unacheza mechi Jumamosi ijayo, unatakiwa at least kuanzia leo unamuwaza yule utakayekutana naye Unaenda kucheza naye.
Ambao unaenda kucheza naye.
Sasa ukipewa jukumu na kocha huwa ni rahisi lile jukumu kuweza wewe kumodify. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika mechi ya jana kama concentration ilikuwa kwa kiwango cha juu, kuna vitu vingi sana visingetokea. Hata kwenye concentration kwenye penalty kwa mfano ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinatakiwa mchezaji kuwa ameshajiandaa. Ndio sababu watu huwa hawajui kwa nini penalty anakosa. Anambia hapana, penalty huwa ina mchango mkubwa sana saikolojia. Wewe hapo sasa hivi nikikwambia mimi nakaa golini, chukua mpira huu hapo nifunge penalty, utanifunga. Lakini nikikwambia weka mpira hapo, ukinifunga penalty unapata milioni 10, akili yako yote itakuwa na pressure. Unaweza ukashangaa ukapiga mpira nje kwa sababu ya concentration. Ndio sababu kwenye matukio kama hayo huwa mental preparation, yani mahitaji ya mchezaji kuandaliwa kiakili huwa yanatakiwa kuwa makubwa kuliko. Kwa hiyo kwa Yanga ukiangalia ni masuala ya maandalizi ya wachezaji kisaikolojia kati kitu ambacho kimepelekea matokeo ya jana kuwa vile na kwenda kutoka kwenye penalty.
Hivi Hivi ile goli la Yanga lilikuwa goli au lilikuwa sio goli?
Sasa VAR inaonyesha pale yule mpira ulivuka, lakini bado Yani bado tunasema hivi, watu waga wanasema kuna 17 laws of the game, lakini kwa kawaida kuna 18 laws of the game.
Ali Mayai anasemaje?
Iko sheria ya 18 ambayo haijaandikwa.
Sheria tunajua ziko 17.
Lakini ipo unwritten rule. Unajua unwritten rule?
Sifahamu.
Watu wengi hawajui unwritten rule. Unwritten rule ni referee's opinion, mtazamo wa referee bado utaendelea kuwa na thamani, kwa sababu wewe unaweza ukatafsiri hivi, lakini akatafsiri vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kitaendelea kuprevail, ndio pamoja na VAR kuwepo, lakini bado referee's opinion itaendelea kuwepo. Kwa mfano kwa mpira wale jana, kama angekwenda kuthibitisha, unaona kwa 100% ulikuwa umevuka, lakini Baada ya kwenda yani kuto kujiridhisha, lakini ndio hivyo maamuzi waga kishafanyika.
Goli.
Na bahati nzuri sheria za mpira tangia mwaka 1912 zilishaundwa na hakuna mtu yoyote, hata rais wa FIFA hawezi kubadilisha kile, kwa sababu kile pale kilichotokea ndio, yani maamuzi ni ya mwamuzi, kwamba hata kama ikionekana kwamba kuna makosa atakayeadhibiwa ni refa, lakini matokeo huwa yanabakia vile vile. Yeah.
Ali Mayai, mimi nikushukuru sana, lakini nikupongeze kwa kushiriki katika hafla hii kubwa ambayo of course Tanzania nzima ilikuwa inatazama nini hasa kinaendelea katika kata ya Olmoti hapa jijini Arusha. Na of course na mimi nimekuwa mmoja wapo pia wa kushuhudia kile kilichofanyika hapa ambacho waziri mwenye dhamana Dr. Damas Ndumbaro ameweza kukata utepe na wakandarasi wanaenda kuanza rasmi ujenzi wa uwanja huu ambao unajengwa mkubwa ambao hujatokea Afrika Mashariki na Kati hapa nchini Tanzania. Ulitoka kumsikia ni Ali Mayai, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Anakuambia 1998 ndo alikuwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ameweza kuzungumza kuhusiana na ujenzi wa uwanja huu mkubwa ambao unajengwa hapa katika kata ya Olmoti jijini Arusha. Ni kitu kikubwa sana ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan imeweza kufanya na wananchi wa Arusha wamefurahi. Tumeweza kumsikia Ali Mayai amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na uwanja huu, lakini pia amezungumzia timu zetu za Simba na Yanga kutokana na kwamba wameishia hatua ya robo finali, lakini nini hasa wakifanye ili kuhakikisha wanaweza kupiga hatua. Mimi jina langu ni Ombeni Kifumu na hii ni IAA TV. Nyuma ya kamera alikuwa Deodati Nyalusi.